Unaona kama saa hii Mungu akinipea chance niwe tu hapo kwa mawingu, hata si mbali sana, mahali tu juu unaweza ona dunia mzima, hata si lazima nione the next planet.
Hiyo favor Mungu hawezi kuigrant.
Anasema kama anaweza kama anaweza yani nipea tu hapo nione, ati nione saa hii sisi tunavuka mwaka saa hii, then nione 3 hours later wengine ndio 12 inafika kwao usiku anapiga nduru. Then sasa nijaribu kucombine what is called a day, ingekuwa ni nduru pekee. Kwa hizo nduru zilianza jana.
Si utachizi.
Saa hii.
Unaweza chizi wewe, usicheze na kiti ya Mungu. Sasa hivi uko hapa, kuna mwenye anaomba pesa, kuna mwenye anaombea maisha, kuna mwenye anaombea gari, kuna mwenye anaombea watu wa kucheka nao, kuna mwenye anaombea kujulikana, kuna mwenye anaombea chakula, alafu kuna mwenye aombi anatupa chakula, kuna mwenye anatusi wenye wamemkaribia hapo. Unaona hiyo tofauti?
Tofauti ziko.
Sasa ukikuwa Mungu unaweza chizi. Lakini unajua Ethiopia wanakuwa wametulia sana.
Unaona Unaona ukienda Ethiopia unaturudisha nyuma ama unarudi back to your past. Sasa hii mtu wa Ethiopia akikuja huku anakuwa amekuja into the future. Ukienda huku utasikia ukiulizwa 2024 iko aje?
Atakikuja huko amekuja into the future.
Si ndio? Si ametoka 2017 akaingia 2024.
Unajua utamu ya hii nchi inakuanga nini?
Nini?
Utamu ya hii nchi inakuanga mdomo.
Hii Hii Kenya.
Unaona akikuja in Kenya amekuja into the future. Akirudi Ethiopia amerudi back into time.
Amerudi 5 years ago.
Kwa hivyo in short unasema at the border of Kenya and Ethiopia there is a time machine.
Ina change hapo.
Ukivuka tu hivi
Time yenye inachenjia, time machine yenye iko hapo ni akili.
Ni akili.
'Cause iko hapo tu kwa boundary. Unaona kama boundary iko hapa, akivuka hivi ako 2017. Akivuka side ingine ako 2024. Sijui kama umewahi sikia ikisemekana mtoto akizaliwa aende akae Mars. I think Mars ndio ina rotate haraka haraka. Ama ni gani? Hiyo planet moja ina rotate, ina revolve haraka haraka. Then huyo mwingine abaki huku Earth. Wote wamezaliwa at the same time. Unajua huyo atakuwa huko atazeeka na apate nywele za white kuliko huyo wa huku wakikuja kupatana na atakuwa na miaka mingi.
Ni Mars.
So unaweza ona mtu
Siku moja ya Mars inakuanga 24 years on Earth.
Siku moja 24 years. Sasa mtu akienda huko kabla amalize siku moja, wa huku ako 24 years ashaoa, lakini yule kule ni kijana na wazeekangi. Kama mzee ako huku ako 85 years, akienda Priska Ethiopia anakuwa 80 years, anarudi nyuma, the more anakaakaa huko and then sasa apite hapo Ethiopia aendaende na huko masazi narudi nyuma. Wewe nataka akikuwa kijana kijana kijana, akipotea hivyo
Hiyo ingekuwa inawezekana hivyo vile unasema, watu wangekuwa wanabadilisha hizi ma planets.
Kuna wenye hufanya hivyo.
Watu wako na pesa wangekuwa huwa wana fly, anawaambia mimi nimeenda into hibernation, tuonane about some few years.
Na
Akirudi anakuuliza, "What time is it? What year is it?"
Kutoka Thika hadi Nairobi ni 50 bob. Kuna gari ulipisha 50 bob. Kutoka Thika hadi bypass bado ni 50 bob. Sasa mimi nikipandia gari kama pale Thika nilipe konda 50 bob. Ikifika bypass, si kuna mtu mwingine anakuja kupanda.
Anafaa kupea yako
Anipee 50 bob, yeye akalie hiyo kiti yangu sasa
aendelee na kiti yako.
Na nitoke niende. Hiyo hapo konda anafaa kucomplain.
Sasa unaona swali kama hiyo, ukijipata unasumbuliwa na hiyo swali hapo, jua wewe you've received your calling. You have received your calling na unafaa ku
Calling ya gari ya wapi huko?
To be a leader. Eh?
To be a leader.
Eh. You have received your calling to be a leader.
Sasa tutafanya test. Makanga akikataa Tuseme nimefika bypass amekataa, mimi huyo mwingine anipee chwani. Sasa namwambia ili nimtese anifikishe tu Nairobi at once.
Akufikishe tu Nairobi at once.
Sasa kama hapo hadi Nairobi ni chwani, hataki nipewe chwani. Si basi hiyo chwani na unajua
Wewe, ushaikaa hapo usikie vile watu wa makanga wanatusi. Neno nunua yako.
Makanga ni ambaye I think ndio maana wanaitangwa bad conductors.